Kumbe kuna changamoto kubwa ambazo inabidi sisi kama viongozi tuzichukue tukazifanyie kazi. Lakini kikubwa zaidi kuna kazi kubwa ya kufanya, ikiwemo kwanza kuhakikisha kwamba elimu ama taaluma inafika kwa wananchi katika kupambana dhidi ya masuala mazima ya uharibifu wa mazingira. Maanake taaluma inahitajika kwenye shughuli za kijamii za wananchi, zikiwemo shughuli za uchimbaji wa madini, kwenye migodi, shughuli za kwenye masoko, shughuli za kwenye mikusanyiko ya watu, shughuli za viwandani, shughuli za kwenye vyombo mbalimbali vya usafiri, lakini hata shughuli za kwenye misitu, kwa sababu huko kinachofanyika ni watu bado, kwa sababu ya ukosefu wao wa taaluma hii ya utunzaji wa mazingira, bado huko kuna harakati ama shughuli za uharibifu wa mazingira zinaendelea huko. Kwa hiyo kikubwa tumekuja kujifunza na kuona hali halisi ya kazi ambazo zinafanywa, ili sasa na kuona baadhi ya changamoto, ili sasa kuzichukua kwenda kuzisemea pale ambapo tutahisi hapa kuna jamii ambayo inahisi hizi changamoto zisemwe, na tuone namna ambavyo tunaweza tukazifanyia solution katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika mazingira mazuri ya kutokuathirika na athari za uharibifu wa mazingira.
Nimezifahamu changamoto nyingi mbalimbali ambazo zinakabili baraza, lakini zinakabili sekta ya mazingira kwa ujumla. Na mtaona kwa kiasi kikubwa baraza na sekta ya mazingira kwa ujumla wake ambavyo imekuwa ikijitahidi kuweza kukabiliana na changamoto hizo. Changamoto huwa zipo tu, zipo zinaibuka nyingine kutokana na mabadiliko ya tabia nchi etc etc. Kwa hiyo hali ipo hivyo.
Changamoto za mazingira ni nyingi. Hata hiyo unayosema wewe ya mchanga ni moja tu. Kuna utiririshaji wa maji machafu, kuna uchafuzi wa hewa, wengi tu mmesikia sasa hivi watu wanalalamika. Kuna makelele hayajaisha, kuna watu kuingia kwenye vyanzo vya mito. Mmeona kabisa hata Mheshimiwa Rais juzi juzi alitoa mwongozo kwamba vyanzo vya mito kwa wakuu wa mikoa vyote viweze kudhibitiwa. Kwa changamoto za mazingira ni nyingi. Kikubwa tu tunachohitaji ni ushirikiano kutoka kwa jamii, hasa wananchi ambao mko kwenye maeneo ambayo ndio yanaathirika, kutupa ushirikiano sisi kama baraza. Kama baraza hatuna uwezo wa kumaliza kero zote, lakini pale ambapo wananchi wanashirikiana na sisi ndipo tunaweza kushinda kwa pamoja. Kwa hiyo niendelee tu kutoa wito kwamba hizi changamoto tuendelee kushirikiana. Na bahati nzuri sasa tumepata viongozi ambao wametutembelea siku ya leo. Naamini baada ya hapo kasi yetu itaongezeka kuliko ilivyokuwa awali.